Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na darasa zetu, jana tulifikia kuelezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Anfal na Suratu Bara'atun min Allah. Leo kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala tuelezane faida chache ambazo zinapatikana katika Suratul Al-A'raf. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa Suratul Al-A'raf inda akhadha madja'ahu waqahu Allahu ta'ala min iblis wa junudihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa Suratul Al-A'raf, mtu yeyote atakayesoma hii Suratul Al-A'raf inda akhadhi madji'ihi, wakati anapolala, basi waqahu Allahu min iblis, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na ibilisi wewe utakayesoma sura hii wakati wa kulala. Wajunuduhu, na jeshi lake pia ibilisi, Allah atakukinga kutokana na Suratul Al-A'raf. Unapolala usiku, basi tia udhu wako, kisha soma hii Suratul Al-A'raf mara moja tu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na ibilisi na pia atakukinga na jeshi la ibilisi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman qara'aha, na mtu yote atakayesoma hii Suratul Al-A'raf, wasaala Allahu, kisha akamuomba Mwenyezi Mungu, yunfa anhu an-naum nafahu anhu. Mtume anasema ukisoma Suratul Al-A'raf kisha ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba akuamshe usiku wakati wa kulala, akuamshe usiku usimame qiyamul layl, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuamsha usiku na qiyamul layl inshallah utasimama. Haya ndo mambo ambayo yanapatikana katika Suratul Al-A'raf kwenye kitabu chetu hichi ambacho tunaenda nacho na sasa hivi tunakaribia kumaliza. Usisahau kusubscribe hapo chini na kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata darasa hizi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.